Mi naona yes.
Mume wangu, labda chakula tukiweke hapa ndo sehemu nzuri ambapo labda anaweza akafika akala.
Ni kweli hata mi naona hivyo. Hii itakuwa ni sehemu nzuri.
Maana yule paka naye anavyokaribia, anaweza akamshukuru.
Basi sawa, hakuna shida. Hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Twende mke wangu.
Haina shida.
Haya.
What? Ni macho yangu au naota? Usu ugali huu. Ugali super sembe ule. Sijui umetupwa, sijui umewekwa. Alhamdulillah rabbil alamin, nimetembea kwa miguu. Sinza mpaka Gongo la Mboto. Nimeshinda na njaa tangu jana mimi. Mungu anakuja kunipa ugali sasa hivi, mtoto wa watu. Kwa sababu ugali nisipoula utaharibika huu. Kuja niuokoe. Ha? Nibane hapa nisije nikaondoka na sahani yao bure. Jamani. Ujue Mungu hawezi kushuka akakupa chakula, ndio hivi hivi. Unatembea tembea mwenyewe, unakutana na ugali, kula. Unatembea tembea unakutana na 500 unaokota. Mungu aseme ashuke mwenyewe akuletee ugali kweli haiji.
Wewe mume wangu, chakula hamna.
Eh, chakula hamna.
Ndio.
Hii itakuwa nini?
Yule paka atakuwa ashachukua.
Oh, nimeshakumbuka kitu kimoja. Bibi aliwahi kusema kwamba kuna kipindi paka akiwa mkubwa sana ana uwezo hata wa kuchukua lile jogoo kubwa akavuta, au hata kama kuna chombo kikubwa kiasi gani anaweza akachukua akavuta. Kwa hiyo mimi nadhani atakuwa ameshachukua tayari.
Ila mume wangu, lakini mimi hapo sina imani.
Ameshavuta.
Kwa sababu gani? Huenda anaweza kawa ni paka mtu. Maana saa hizi maisha yenyewe ndo hivi magumu.
Ni
Huenda mtu kachukua kala, ndo hivyo sasa. Haya, tunafanyeje? Ila cha msingi hapa tu tuendelee tu kuangalia angalia, huenda ndo amechukua kweli, labda kala, atakuwa maeneo haya, tuendelee tu kuangalia angalia basi.
sidhani. Mi nadhani hilo halina changamoto kwa sababu ile sumu kama amekula hata watu watano hawezi akafika, yani hawezi akavuka, maana yake atakuwepo mazingira haya haya. Tafsiri yake ni kwamba tutamuona tu, atazidiwa tu, anaweza akaanguka hata hapo. Lakini mimi nashauri kitu kimoja, tukishamuona kabla hajafa inabidi tumpe ile dawa sasa ya kumtibu ile sumu ili awe mzima, afu tumfunge, tumtese, tumtese, tumtese kama jinsi alivyokuwa akitutesa sisi.
Sumu.
Amechukua vifaranga, kuku.
Kweli mimi amenitesa sana, maana mwenyewe humo ndani nikiweka chakula tayari.
Maana yake hatuenda mbali, ile sumu ni kali sana, itakuwa ni
Habari za saizi jamani.
salama. Habari?
Mi jirani yenu nilikuwa napita hapa ndo nikaona nani, yani nikaona kama ugali utaharibika hivi, unajua
Umeona sasa mume wangu, nilikwambiaje? Kaka mtu wewe umesema oh, haya sasa angalie.
kwamba ugali utaharibika, ndo nikasema ngoja ni uhifadhi niuokoe. Sasa bahati mbaya nikashangaa tu mkono nao unachukua ugali tu unaweka mdomoni. Mimi nikashangaa mara nakula. Yaani sasa nilipokuwa nakula ndo niko hapa nasikia kwamba si mmeweka sijui sumu mwenyewe sijui kwenye ugali.
Maana
Kweli.
yaani brother, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote ukweli ndio umweka mtu huru.
Hivi ni wewe ambaye umekuwa ukisumbua sumbua, unachukua vifaranga, unachukua kuku, unaondoka nao? Maana mimi nilikuwa najiuliza ni paka gani ambaye anaondoka, yani hamna hata manyoya ambayo yanaonekana. Au kuna unafuga nyumbani? Baba, sema ukweli, unafuga baba?
Mimi sijawahi kuchukua hata kifaranga hata kimoja. Mimi nichukue kifaranga dadangu nitakifanyia nini?
Wewe.
Mimi ni mwewe.
Sasa mimi nadhani ni kweli kuna sumu, na hapa nilipo na hesabu tu dakika. Maana yake ni kwamba kibaya zaidi sasa, ile dawa nilotegemea kwamba ya kumsaidia hata huyo paka tumfunge ili tumpige vizuri, lile begi ameondoka nalo kijana wangu, ameondoka ameenda kwa bibi yake, si ndio hivyo mke wangu?
Ni kweli.
Mimi hapa sijaja kwa ubaya. Umeona eh? Na ndio maana nimekuja na chakula hiki tuweke hapa paka wetu huyo anayekula kula vifaranga naye akija apate kidogo. Mimi shida yangu tu nilikuwa nakuomba baba. Angalia swala la ubinadamu babangu. Dawa unayo. Nimekusikia hapa unazungumza kwamba dawa unayo na mimi chakula sumu baba. Angalia mazingira haya ndugu yangu.
Mke wangu unajua
Watoto nyumbani wananitegemea mimi.
anajeuri sana. Amesema amekula, alafu pia amesema amemletea tena paka naye ale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni dharau hii. Madharau. Anyway, wewe ongea naye. I said bro, Paka Shume, ngoja kwanza. Naona una koloma. Hapa ni kwako.
Ni kweli mmemwekea paka, lakini amepita binadamu mwenye matatizo, binadamu mwenzenu. Jamani, nionee huruma baba, nasikia kizunguzungu jue kinanizungusha yangu.
Mke wangu.
Mimi unajua mimi mkiniletea ubishi nitakuja nifie hapa mlangoni kwenu. Defender ije iwabebe. Naombeni dawa.
Hamna. Mke wangu mimi naenda.
Baba nilikuwa natania tu we. Dani we.
Kama alivyokuta kukwambia kwamba dawa ndio hivyo ameondoka nayo kijana wetu.
Uongo.
Ameenda huko kwa bibi yake, kaweka kwenye begi basi. Kwa hiyo tutakusaidiaje sasa hapa?
Dada, mimi nakwambia mimi yaani mimi ndio nakufa hivyo, nakufa hivyo. Angalia, ona ninavyolegea, angalia ninavyolegea dada, nakufa.
Au utaweza ku.